Wa Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama hapo, hao ni wachezaji wa timu tatu ambazo zimeweza kushindana katika mchezo wa Ngao ya Jamii, na kama unavyotazama hapo ni kikundi cha wachezaji takriban ya wachezaji timu tatu, kikosi cha Dar es Salaam Young African pamoja na kikosi cha Simba Sports Club mnyama mkali mwituni, pamoja na kikosi cha Azam Football Club. Unavyowatazama hapo ni mkusanyiko wa wachezaji ambao baada ya mpira huu kumalizika katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, ni kama vile ni kupeana tu pongezi kwa kile ambacho walichokifanya siku hii ya leo. Na kama unavyotazama hapo, hao ni wachezaji wa timu tatu nilikwambia mara ya kwanza. Tukio ambalo limeweza kuibua hisia za watu wengi kwelikweli katika dimba hili la Benjamin William Mkapa ni kwa sababu tu ya Chota Clatous Chama pamoja na Charles Ahoua kupeana mikono na pindi pale Simba walipoweza kuingia hapa uwanjani na kwenda kupokea zawadi zao. Wachezaji takriban ya wachezaji wote wa klabu ya Simba wameweza kusalimiana, ama Chota Clatous Chama ameenda kuwasalimia wachezaji wa Simba, lakini Chama pamoja na Ahoua hawakuweza kupeana mikono wala kupeana salamu kwa moja ama nyingine. Hilo ndio tukio ambalo limeweza kutokea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Alipokuja Chota Clatous Chama, Charles Ahoua hakuwepo na hakutaka kabisa kujishirikisha ama kumwangalia usoni pindi pale alipoenda kusalimiana. Lakini tukio lingine ni huyo huyo Chota Clatous Chama, baadhi ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa kwa msimu huu hawakuenda kupeana mikono, ni kama vile walimtenga. Chama alikuja kwa wachezaji wa Simba kwenda kuwapa salamu, lakini kwa baadhi ya wachezaji wa Simba ni kama vile wamemkataa kwa lugha nyepesi. Chama wamemkataa, hakutaka kabisa kuletewa shobo katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Baada ya hapo Chama kuona hivyo akaondoka sasa na kuwaacha wachezaji hao wa Simba na kwenda kwa wachezaji wake wenzie huko ambapo alipokuwa amekaa pamoja na wachezaji wenzie. Lakini kabla tu ya hapo Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala wao waliongozana na Chama na kwenda kukaa pembeni kuzungumza maneno mawili matatu. Ni kama vile Chama amekasirishwa na kitendo ambacho kimeweza kutokea, na kama utajaribu kuitazama hiyo video hapo kwa mbali kabisa, anaonekana Chama pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe wakijaribu kuzungumza naye baada ya tukio kubwa kwelikweli kwa Chama kuto kupeana mikono na Charles Ahoua katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Lakini tukio lingine ni tukio la Kennedy Musonda pamoja na Joshua Mutale. Hawa wote ni raia wa nchi ya Zambia, wana Chipolopolo. Na Chota Clatous Chama Mwamba Lusaka, huyu pia ni Mzambia, lakini hawakuchangamkiana sana pamoja na Joshua Mutale katika ongezeko la wachezaji hawa ambao wameweza kuingia katika dimba hili la uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini Joshua Mutale alionekana sambamba kabisa na Kennedy Juma, ni kama vile walikuwa wanafuatiliana, wanajuana kiundani zaidi, na ni kama vile wanajuana kiundani, na walijaribu kukaa muda mrefu kuzungumza maneno mawili matatu, lakini Chota Clatous Chama hakutaka kabisa ukaribu wa Joshua Mutale pamoja na huyo alijaribu kusalimiana naye lakini hawakusalimiana sana. Chama kaondoka hapo na wakawaacha Kennedy Musonda pamoja na Joshua Mutale. Walijaribu kukaa muda mrefu kuzungumza maneno mawili matatu, lakini baada ya hapo Joshua Mutale akaondoka na stori zingine zikaendelea. Tukio lingine ambalo limeweza kuibua hisia za watu wengi katika dimba hili la Benjamin William Mkapa ni tukio ambalo ni la kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Juma Awesu Awesu aliongozana pamoja na mchezaji kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young African Ni Max Nzengeli pia alijaribu kukaa muda mrefu kwelikweli na Awesu Ali Awesu kuzungumza naye kwa undani zaidi, na walijaribu kukaa takriban dakika 10 pindi pale Simba walipoweza kuingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Maswali yamekuwa mengi sana. Awesu Ali Awesu pamoja na Max Nzengeli walifahamiana wapi wakati hawa wote hawakucheza hata timu moja? Huyu mmoja anachezea Dar es Salaam ya African na huyu anaichezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla ya hapo Awesu alikuwa klabu ya KMC, lakini pia hata Max Nzengeli alikuwa huko nchini Kongo. Lakini walijaribu kukaa muda mrefu, walijaribu kuzungumza muda mrefu, ni kama vile wanafahamiana kwa undani zaidi, lakini hiko ndio kitu ambacho kimeweza kuibua hisia za watu wengi hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Lakini mbali tu na hilo, pamoja na tukio lingine ambalo liliweza kuibua hisia hapa ni tukio la Khalid Aucho pamoja na mshambuliaji mpya wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Steven Mukwala aliyejaribu kukaa na Aucho. Wote hawa ni raia wa nchi ya Uganda, Uganda the Crane. Walijaribu kukaa muda mrefu kweli kweli kuzungumza nao na kujaribu kupeana mawazo ya hapa na pale, na walijaribu kupeana siri za hapa na pale, na walijaribu kupeana matamko ama ushauri wa hapa na pale. Tukio la mwisho ambalo ni konki kweli kweli ambalo limeweza kuibua hisia za watu wengi kweli kweli katika dimba hili la Benjamin William Mkapa ni tukio la mshambuliaji mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mshambuliaji wa klabu ya Simba raia wa nchi ya Ivory Coast, hapa si mwingine namzungumzia Michael Koblani ama Fredi Michael Koblani alijaribu kukaa muda mrefu pamoja na kiungo mshambuliaji Pacome Zouzoua na alikuwa na Yao Kouassi Attohoula. Walijaribu kukaa muda mrefu kweli kweli, na ndipo walijaribu kuzungumza maneno mawili matatu. Lakini tukio hilo hilo alionekana Pacome Zouzoua aliingia mfukoni na kuweza kutoa simu yake na kujaribu kumpiga picha Fredi Michael, na baada ya hapo walikuwa wawili, alimpiga picha Fredi Michael pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Lakini mbali tu na hilo, baada ya hapo akaondoka Yao Attohoula na yeye akaenda kumpiga picha Pacome Zouzoua pamoja na Fredi Michael katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Hayo ndio matukio matano ambayo yameweza kutokea hapa, na moja kati ya matukio ambayo yamekuwa na msisimko ni tukio la Chota Clatous Chama kuto kupeana mkono na Charles Ahoua katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Hayo ndio matukio ambayo yameweza kuibua na watu wengi walikuwa wanajiuliza nini ambacho kimeweza kuwatokea watu hawa, na hukumbuke ya kwamba Charles Ahoua alikuwa huko Abidjan nchini Ivory Coast, lakini Chota Clatous Chama alikuwa nchini Tanzania na kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tu baada ya Chama kuondoka katika klabu hiyo na kwenda kule Dar es Salaam Young African, ndipo ambapo mambo yamekuwa mengi kweli kweli katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kutoka hapa Benjamin William Mkapa, mimi naitwa Mpekuzi.com, nilikuwa na kusogezea matukio tata ambayo yameibua hisia za mashabiki wengi katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Hayo ndiyo matukio matano ambayo yameleta sintofahamu katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Lakini mwisho wa siku Simba walichukua na kuvalishwa medali pamoja na rais wa shirikisho Tanzania Wallace Karia pamoja na viongozi mbalimbali na naibu waziri wa michezo, sanaa na utamaduni Hamis Mwinjuma mheshimiwa, na pamoja na viongozi wengine walijaribu kupeana ama kuveshana hizo medali na mambo yakaenda kuwa mazuri zaidi katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Na kama unavyotazama hapo, Chili Boy walijaribu nao pia kupata zawadi